Shalom, shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, lazima ujue safari ya maisha yako hapa duniani. Umepewa mission, umepewa kazi maalum na Bwana Yesu ya kutimiza hapa duniani. Lakini ukikaa ukatafakari, ukapiga picha kwamba kuna mambo hujaanza kuyafanya, na wakati Mungu ameshasema na wewe kupitia ndoto, kupitia maono. Kusoma Mathayo 28:19, maandiko yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, jukumu la kuwavuta watu kwa Mungu ni jukumu lako pia. Jukumu la kuhubiri Injili ni jukumu lako pia. Jukumu la kumtukuza Mungu kila mahali ni jukumu lako pia. Ndio maana akasema, enendeni duniani kote mkabadilishe mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka nikuulize, safari yako ya maisha ni wangapi umewabadilisha ili waanze kumtumikia Mungu? Safari yako ya maisha umesha abudu kwa Mungu na kumtukuza zaidi ili aanze kukutukuza? Watu wengi duniani tunaishi maisha nje ya wito wa Mungu, nje ya maono ya Mungu, nje ya kusudi la Mungu, kwa sababu hatujui. Safari yako ya maisha, Mungu alipokuumba ameweka kitu ndani yako ambacho lazima kikuelekeze nini cha kufanya ili umpendeze Mungu. Safari yako ya maisha, hukuja hapa duniani kwa bahati mbaya, bali ulikuja kwa kusudi maalum ya kutimiza kusudi fulani. Mungu aliweka wito, kipawa na nguvu ndani yako. Nataka nikuulize, wewe una wito gani? Una kipawa gani? Na una kusudi gani la Mungu ndani yako? Unapoishi hapa duniani na usitimize kusudi la Mungu, moja kwa moja utakuwa na mambo mengi sana ya kujibu baada ya kuondoka hapa duniani. Ningependa anza kujichunguza, ni kitu gani huhitaji kufa bila kukitimiza? Ni kitu gani bora uache hata kula, lakini kile kitu kipate matokeo? Ni kitu gani ambacho huwa unahitaji kabla ya kuondoka duniani hapa ukitimize? Baada ya kufanya uchunguzi na upembuzi yakinifu na wakina, nikagundua utajiri mkubwa haupo kwenye mabenki, haupo kwenye visima vya mafuta, haupo kila mahali kwenye mabenki makubwa au kwa matajiri wakubwa, bali utajiri mkubwa upo makaburini, kwa sababu kuna watu wengi wamekufa na vipawa vyao. Wangekuwa ni waimbaji wakubwa, wangekuwa ni wasanii wakubwa, wangekuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wangekuwa ni watumishi wakubwa, wangekuwa ni watu nyota hapa duniani, lakini kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani na uwepo wa Mungu haukujifunua kwenye maisha yao, wameishi maisha ya kawaida. Leo nataka anza kujichunguza, rafiki yangu. Unajiona leo ni mfanyabiashara midogo, lakini wewe hukuumbika kuwa mfanyabiashara mdogo. Leo unajiona wewe ni mtumishi mdogo sana, lakini wewe hukuumbika kuwa mtumishi mdogo. Unajiona mwanasiasa mdogo, lakini wewe hukuumbika kuwa mwanasiasa mdogo. Kumbuka tuna kitabu au tuna vitabu vya kuweza kukunoa na kukufanya kile ambacho Mungu amekuumba kuwa. Usikubali kuishi maisha nusu. Usikubali kufa kama kivuli hapa duniani. Usikubali kuteseka na kukosa mwelekeo hapa duniani. Kumbuka una uwezo, una nguvu na mamlaka, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye duniani, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Nataka leo anza kubadilisha fikra, anza kubadilisha mindset, anza kujiona mkuu, anza kujiona ni mtu ambaye unaweza kutimiza kusudi la Mungu. Pambana kutimiza maono ya Mungu, pambana kumpendeza Mungu duniani, pambana kumwinua na kumtangaza duniani kote. Leo kuna wito ndani yako, chunguza, jiridhishe, anza kufanyia kazi. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kujisajili kwenye darasa letu, darasa linaloibua vipawa, Darasa linalokufanya utambue wito wa Mungu kwenye maisha yako, darasa ambalo linakufanya wewe utimize lile kusudi la Mungu. Lakini tutaweza kukwambia Mungu amekuweka hapa duniani kwa ajili ya kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Maana tofauti na hapo utaishi maisha ambayo ni ya majuto, ya kutofanikiwa sana na ya kutokuwa nyota hapa duniani. I love you so much. Tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao walikuwa wamekosa mwelekeo, wamekosa nguvu ya maamuzi, wamekosa kusudi la Mungu kwenye maisha, leo wanashinda krisis. Na wewe leo unaweza kushinda kwa jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.